Al Shaabab sio sisi. Al Shaabab haituzungumzie sisi. Al Shaabab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al Shaabab, na tunasimama pamoja na wananchi wengine wa Kenya kwamba hatukubali chochote, tuko tayari. Wandugu zetu wako katika jeshi la Kenya wanapigana kulinda ulinzi wa nchi yetu. Sisi pia tuko katika mstari wa mbele kuzuia ushawishi wa Al Shaabab hapa katika vijana wetu.
Ni mbunge huyo. Na mlipuko wa kwanza siku hiyo ya shambulio ulisikika muda mfupi baada ya saa 9 mchana. Mmoja walionusurika ni Abdullahi Ogelo ambaye aliangaliana na mlipuaji huyo machoni sekunde chache kabla kujiripua. Mwandishi wetu Wazir Hamsin alizungumza na Ogelo kuhusu tukio hilo.
Nikamwangalia kidogo, nikasikia kuna maneno yauliza kwenye simu kwa Kiswahili kisanifu sana, kwani mko wapi nyie? Kwani mko wapi? Mko wapi? Si mimi niko. So yuanza hivi, nami nikapita nikabaki kana mtizama nikielekea mahali naenda. Ndio mimi nikaruka hapo kwa huo mkahawa, ndio hapo nikasikia mlipuko puf.
Baada ya hapo ulikuwa katika eneo hilo hilo ama mulienda sehemu nyingine salama?
Kidogo ndio milio ya risasi ikaanza. Huyu jamaa alikuwa ameanguka, huyo waiter alijiokota akaamka. Ndio nikapiga nduru nikamwambia, wewe jamaa nikuba, twendeni. Ndio tukachomoka mbio. Ndio nikashtuka nikaona vipande vya nyama vimetapakaa.
Ulipofika nyumbani, familia yako ilikuwa na hisia gani?
Watoto ndio wakaanza kuniangalia. Wanafika tu kwa mlango za kuangalia, wananiangalia, wamezubaa na mimi, wameshangaa. Huyu ni dadi alikuwa mahali kuna attack. Ndio mke pia akanishangaa, akanikaribisha ndani, akaanza pia kukasirika, kwani sijashika simu? Nikamwambia sababu sikushika simu, na akanielewa.
Kimawazo na kifikra ulikuwa unahisi vipi wakati umefika nyumbani sasa wewe mwenyewe?
Ni kushtuka, nilishtuka kidogo, mwili ulikuwa na joto jingi, hata nikawa kama mwenye naendesha. Gasi ilikuwa imepanda, ikabidi niende kwenye duka nitafute antacid kidogo. Hata walipokuwa chakula hapa sikuweza kula. Sikuweza kula, nikamwambia nyinyi kule, appetite ilikuwa hakuna. Au shauri, kuna rafiki amenitumia ananiambia kama na feel niko vibaya naweza fika mahali wanishauri ma counselors wanishauri, lakini nikamwambia siko vibaya. Siko vibaya, siko traumatized mimi. Siko traumatized vile ile nitahitaji ile naona ati images zinachoma choma. Juu siku ya kwanza ndio sikuweza kulala. Katulia, siku ya pili ndio nianza kulala kidogo, appetite pia imeanza kurudi na imeanza kukula kula sasa. Yeah.
Kuna kitu ambao pengine unahisi ungelifanya tofauti, pengine ingelibadilisha mazingira?
Hapo mimi nitasema tu ni Mungu. Ngaja ndio unaweza kuwa wakati mwingine unabishana na nafsi yako. Kuna kitu nafsi inakuambia, ai, kuna kitu ni kibaya. Lakini mimi pia nasema nashukuru hakuniita. Sijui ni sababu gani pia hakuniita. Ni Mungu tu. Juu labda angesema ananiita twende na yeye, labda ingekuwa ndio siku yangu. Unanipata? Hakuniita. Juu wakati pia bado nilikuwa namwangalia angalia, huenda labda angefikiria niambie ananiita niulize kitu fulani. Unanipata? Sasa mimi naye nikaingia so nashukuru pia hakuniita. Na iko sababu labda hakuniita. Ni Mungu ndiye anajua kwa nini hakuniita. Juu ile glance nilimpatia ilikuwa deep sana, ambapo ni kama mwenyewe pia alijishuku labda. Juu ingekuwa mwingine angesema hebu kidogo njoo. Unaona? So pia ndio nasema nashukuru Mwenyezi Mungu pia kuniokoa hapo.